Sasa unafikiri kwa nini hili eneo limesumbua sana? Adui anachokifanya akiondoa original, ukabaki mtu feki. Ndio maana ndoa zinasumbua, kwa sababu umekuwa feki. Una upendo feki. Kwa nini mwenzako asiteseke na wewe? Na bahati mbaya wengine mnaoana bila kusoma mazingira ya mwenzako aliyokulia. Na huyu mnakutana tu kwenye basi, mnakutana tu kwa hoteli, hi hi. Unaitwa nani? Sabina. Na mwenzangu Jena. Oh, una jina zuri sana. Una jina zuri sana. Mnaanza hapo hapo kutoa na kupeana ofa. Chakula umelipia? Hapana, ndio naanza kula. Oh, hiyo acha, hiyo ofa, hiyo ofa leo unakula. Nalipa mimi. Unajiuliza ukarimu huu umetoka wapi? Kumbe na agenda. Anaanza kukuingia kiaina. Wanaume wanaswaga. Anaanza kuuliza unatokea wapi? Bunju. Bunju. Nasikia huko kuna viwanja, kuna viwanja huko. Mara chache vinapatikana lakini sio sana. Unipe namba yako, nitakuwa naulizia viwanja. Wewe sema ukweli. Viwanja vya wapi? Sema ukweli. Anakuambia huyo ni dalali wa viwanja huyo. Kumbe na agenda yako. Mwisho mnaanza mnaongea, mnapeana ofa ya misosi nini? Mnaanza kukubaliana tuoane, ndio. Mnakuja kwa mchungaji. Hujamsoma mwenzako kwamba amekulia mazingira gani. Nimewaambia asubuhi na juzi, mazingira ya watu tunaokulia yako tofauti. Kuna wengine wanakulia kwenye familia za kijeshi jeshi. Yaani sio kwamba walienda jeshini, lakini maisha wanavyoishi ni kama JKT. Yaani mle ndani ni kijeshi kijeshi. Yaani mama kumwambia mtoto kachukue chumvi sio maneno tu, na kofi tu. Pa, kalete chumvi, unaniangalia nini? Yaani vitoto kikisahau sahani, mama anasema nani alikuwa anakula hapa? Ni mimi. To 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 to. Umeweka sahani hapa, kamefinywa masikio. Hapa ndio sehemu ya kuweka vyombo. Kitoto kinaokota sahani, hapana, kinaenda. Yaani mle ndani wanaishi kijeshi jeshi. Vitoto vinamkwepa baba bila kosa. Yaani baba kizunguka upande wa sofa hii na kenyewe kanazunguka upande huu. Maana kanajua kanaweza kula kofi ambalo halina utaratibu. Yaani mle ndani ni maisha ya kijeshi. Kijeshi. Kitoto akipelekwa shule, kinajiamsha chenyewe, kinaenda bafuni chenyewe, kinavaa nguo chenyewe. Wazazi wanaamuka kuhakiki kama alienda au hakwenda. Wanagonga hodi hapa, kimya, wanafungwa, kilishaondoka tayari. Yaani kimejipeleka shule chenyewe, kinajirudisha chenyewe. Yaani kiko ngangari. Kinajifulia nguo, kiko darasa la kwanza. Kinafua nguo, wakati mwingine hazitakati, kimetupia kwenye kamba. Mama yake anakishika masikio, wewe rudisha nguo, haiyatakata hii. Anakasaidia kidogo, lakini kimeanza kujitegemea. Kimekuwa kitoto cha bata ambacho hakihitaji msaada. Amen. Ni aina ya malezi JKT. Lakini yako malezi yale niliyosema jana, yale ya nyanya nyanya. Yaani kitoto kinabembelezwa hata kuamsha kwenda shule, ana amka, nasikia usingizi, oh mwanangu amka. Yaani litoto linabembelezwa, linanyenyuliwa mkono, linasindikizwa bafuni. Yaani anamwambia mwanangu, kioga nimekupakia mkate na chai, nikupakie jamu au peanut? Nataka kalanga peanut. Ndio analipakia hapo, linatoka kule. Ameliandalia kila kitu. Yaani linaenda mpaka walisindikize na begi, walibebeshe mgongoni, waliambie bye, see you then. And okay mami. Likirudi kutoka shule linaanza kuita kutoka mbali, mama ndo narudi. Yaani mnatoka wote ndani, baba na mama kwenda kulipokea, mwenye kubeba begi, mwenye kulipokea lenyewe, linaingia ndani kama lifarume fulani hivi. Yaani utafikiri limewaajiri. Litoto linalelewa mazingira ya nyanya nyanya.
Mmekaa sebuleni, linakuja linalala kwenye sofa. Baba kaa vizuri, nataka nilale hapa. Linaenda linalala kwenye miguu ya baba, analibembeleza mpaka linalala. Wakati wa kwenda kulala analibeba. Liko form 2, anabeba, utafikiri ni mgonjwa yule anapelekwa ICU. Kumbe limelala, analipeleka kwenda kulilaza, akalishushie neti. Toto la nyanya nyanya. Alafu sasa ndo wanakuwa, anamaliza shule, huko kwa shuleni anakutana na wa JKT, wanapangana, wanaamua kuoana, wanyanya nyanya na wa JKT. Hebu jisikilizie muziki wake hapo. Hebu niambie hiyo ndoa inakaaje? Ndio maana naishukuru serikali yangu imesema hapana, watu wakitoka form 6 waende JKT wakatoe hii minyanyanyanya, angalau waishikisha adabu ikae ki JKT JKT, ili mambo yasikae vibaya. Sasa usiombe. Dada alikulia JKT, baba nyanya nyanya, ndio moto unawaka hapo. Wametoka kuoana, wameenda nyumbani honeymoon, wamerudi, wanaenda sasa kujitegemea. Anaamka asubuhi wa JKT, dada anaamka wewe, anamwamsha mwenzake, tuombe. Anasema tuombe, omba kwa niaba, linaomba Baba, katika jina la Yesu umetulinda, hai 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 hai, amen. Anamuuliza umeamkaje? Salama. Okay, mimi ndo naenda hivi. Linaamka wewe, linaenda kupiga deki, kufanya hiki, kufanya hiki. Wewe unaamka na mswaki wako. Unaweza kunipelekea maji bafuni? Anakuuliza pardon? Unasema unaweza kunipelekea maji bafuni? Sasa kwani si nataka kuoga. Unasemaje? Nataka kuoga. We nimekuuliza wakati tumeamka, umeamkaje? Umesema salama. Sasa mtu mzima naanzaje kupelekea maji bafuni wewe? Naanzaje? Kwa mfano ndoo ile pale, bomba lile, kinga maji kaoge. Kama hutaki kuoga kaa na majasho yako. Mimi kuna shughuli naendelea hapa. Unasema mke wangu ana kiburi, mke wangu kwa kweli haniheshimu. Hapana, ulioa mwanajeshi, nenda na gwaride lake. Ulibeba afande, kanyageni gwaride mpaka mwisho wa safari. Unasema na kiburi. Kiburi kiko wapi? Amesema ndoo ile, maji yale, teka. Maana mazingira aliyokulia hakuna mtu aliyekuwa anapelekwa maji bafuni. Hakuna mtu ambaye alikuwa na, kila mmoja ni mgonjwa tu ndiye aliyepelekewa maji, alifuliwa nguo. Mzima yeyote ni kila mmoja na kandoo kake, wamepanga foleni bafuni. Baba na kandoo kake anamgongea mama, oya, haraka umo. Malezi. Kwa hiyo mke wako unamchukia bure, hana kiburi. Mume wako usifikirie ni katili, hapana. Uliolewa na afande. Umeoa afande. Nenda na gwaride lenu la hey, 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 mpaka mtakapofika mwisho wa safari. Hakuna aliyekutafutia afande. Ulitafuta mwenyewe, mwenyewe ukasema hai hai. Nauliza tena, wangapi wameoa? Punga mikono juu. Na waliolewa? Unaishi na nani? Afande au wanyanyanyanya? Kwa sababu kama ni wanyanyanyanya, ni wa kwako, ni mzigo wako, nenda nao. Beba, tafuta, kata, jitwishe, peleka mwisho wa safari. Maana huwezi kurudisha, ni mzigo wako. Mke wangu ni mzito, mzito. Yaani hata nikisema songa ugali, sufuria lenyewe tu linasafishwa mwezi. Yuko tu kwa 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 kwa. We mama fulani njaa, ndo nimekazana. Ujue huyo ni wanyanyanyanya, mbebe. Chukua sufuria lisugue wewe. Kwani ukisugua wewe ugali hautakwenda sawa? Kwani ukisonga wewe ugali hauwezi kuiva?
Mambo ambayo unajua mwenzangu hawezi, mimi ndio nilibeba nyanya nyanya, beba mzigo huo. Amen. Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu?